Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, makutano ya Mungu. Na ninatamani nitumie dakika chache sana kukuletea ujumbe wa neno la Mungu ambao kwa dakika kadhaa utatusukuma ili tuingie kwenye tafakari ya maombi. Kwa dakika chache sana nikuletee ujumbe wa neno la Mungu, alafu baada ya dakika hizi chache tutaenda kupata nafasi ya kuomba. Tutaenda kupata nafasi ya kuomba. Kwa nini? Kwa sababu mambo yote ambayo tumejifunza na tunayojifunza na tutakayoendelea kujifunza yanatutaka tuombe. Mambo yote ambayo tumejifunza na tunayojifunza na tutakayojifunza, haya mambo yote yanatutaka tuweze kuomba. Kwa hiyo natamani tuwe na dakika kadhaa za maombi hapo hapo baadaye. Kwa hiyo nikualike kwa dakika hizi chache ili ufuatane na mimi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Natamani nilete kwanza kauli mbiu ambayo tutaitumia katika kongamano hili. Naamini watangulizi wetu wameshatangulia, lakini natamani nitoe kauli mbiu hii ambayo itatusukuma ili kwa siku hizi zote ambazo tutakuwa hapa, hata baada ya kuondoka kwa vijana, iweze kutusaidia na kutujenga. Kauli mbiu ambayo tutakuwa tunatembea nayo hata baada ya kutawanyika na kuondoka, tutaendelea kutembea kwenye kauli mbiu hiyo. Kauli mbiu inasema, imejengwa na kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Ndiyo msingi wa kongamano letu na ndiyo msingi wa makutano haya. Labda niseme hivi kwamba pamoja na kwamba limelenga vijana, lakini limelenga maisha ya watu wote. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona namna gani, jinsi gani unachukua cha kwako kwenye ujumbe ambao unatolewa, hasa ukiwa umelenga vijana, lakini umelenga maisha ya wanadamu, kwa sababu vijana bado ni watu. Kwa hiyo kama vijana bado ni watu na wewe ni mtu, inawezekana ni mzee, inawezekana bado ni mtoto, lakini ni mtu. Kwa hiyo unaweza ukachukua ujumbe huu na ujumbe huu ukakusaidia. Niseme kauli mbiu yetu. Bwana asifiwe. Haleluya, makutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Yani tunachotamani uwepo hapa, uwepo hapa kwa dakika chache tu, uwepo, uendelee kuwepo hapa tena, uendelee kuwepo hapa ili upate unachotakiwa kupata. Kauli mbiu yetu kwa wale wanaoandika, andika hivi: kijana weka mkato, uwe kielelezo, weka mkato katika usemi na mwenendo na upendo na imani na usafi. Sasa tutakuwa tunaisemaje? Mimi nikisema kijana, wewe unaendeleza yale maneno. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisema kijana, wewe unayaendeleza yale maneno mengine. Bwana asifiwe. Jamani, tunaelewana? Mimi nikisema kijana, wewe unayaendeleza yale maneno mengine. Ni maneno matano. Ni maneno matano. Kwa hiyo nikisema kijana, wewe unasema uwe kielelezo katika usemi na mwenendo na upendo na imani na usafi. Bwana asifiwe. Tujaribu namna hiyo. Kijana, watu washachanganya tayari, washachanganya. Washachanganya vizuri huku nyuma, kwa sababu ni makuhani, naona imenyooka. Lakini kauli mbiu yetu ni hiyo, na niombe sana tujitahidi tuitumie, kwa sababu ndio neno ambalo tunaitumia katika kusalimiana. Sio lazima tuseme Bwana Yesu asifiwe. Tukisema hiyo Bwana Yesu asifiwe, tunasema na kijana, kijana. Amen. Kwa hiyo hiyo ndio kauli mbiu yetu. Tukisema kijana uwe kielelezo katika usemi na mwenendo na upendo na imani na usafi. Na usafi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutatembea kwenye kauli mbiu hiyo. Sasa ujumbe wangu kwa dakika chache, kwa dakika chache sana, kwa dakika chache sana ili tuombe. Una kichwa kinachosema uwe kielelezo. Kijana uwe kielelezo. Uwe kielelezo. Kijana uwe kielelezo. Huu ndio ujumbe ambao natamani useme kwa dakika chache, alafu tupate nafasi ya kwenda kuomba. Nini maana ya neno kielelezo? Nini maana ya neno kielelezo? Na hapa kwa sababu ninahubiri na kufundisha pia, natamani usimwangalie kijana tu. Wewe ambaye umefika kwenye viwanja hivi, uwe kielelezo. Inawezekana wewe ni baba, inawezekana wewe ni mama tayari, inawezekana ni mzee mkongwe, inawezekana wewe ni bibi, lakini neno ambalo natamani uondoke nalo kwa ufupi ya kwamba uwe kielelezo. Haijalishi umri wako, haijalishi, lakini nachotamani kiingie ndani ya moyo wako jioni hii ya leo kwa dakika hizi chache, ya kwamba unatakiwa kuwa kielelezo. Maisha ambayo unayaishi, imani ambayo unaiishi, kazi ambayo unaifanya, biashara ambayo unaifanya, huduma ambayo unaifanya, unatakiwa kuwa kielelezo. Kwenye jambo lolote lile ambalo unalifanya lazima uwe kielelezo. Lakini nirudi kwenye mkazo wangu ya kwamba kijana unatakiwa kuwa kielelezo kwenye maisha yako ya ujana. Unatakiwa kuwa kielelezo kwenye maisha yako ya imani katika ujana. Unatakiwa kuwa kielelezo. Sasa nini maana ya neno kielelezo? Neno kielelezo maana yake ni mfano wa kuigwa. Tunaposema kuwa kielelezo, maana yake tunasema uwe mfano wa kuigwa. Na bahati mbaya tunaposema juu ya mfano wa kuigwa, hatuzungumzii juu ya mabaya. Hamna mfano wa kuigwa ambao ni mbaya, lakini mfano wa kuigwa mara zote ni mzuri. Wala hatuwezi tukasema ya kwamba tuyaige mambo mabaya, tunayaiga mambo mazuri. Kwa hiyo neno kielelezo maana yake ni mfano mzuri wa kuigwa. Hebu na mimi niwaulize vijana ambao mpo hapa na watu ambao mpo hapa ya kwamba je, wewe ni kielelezo? Nisaidie kumuuliza jirani yako, una jambo lolote ambalo mtu anaweza akaliiga kwako? Vijana, Bwana asifiwe. Na makutano, Bwana asifiwe. Nisaidie kumuuliza jirani yako, je, kwako kuna jambo lolote lile ambalo mtu anaweza akaliiga?
Hatuyaigi mabaya. Mwamshe, mwambie hatuyaigi mabaya, tunayaiga mema. Sasa wewe kwako kuna jambo lolote jema zuri ambalo kwa hilo unaweza ukawa mfano wa kuigwa? Unaweza ukawa ni mzee upo hapa, mama upo hapa, wewe mama ni kielelezo, wewe baba ambaye upo hapa ni kielelezo. Unayenisikia na kunitazama, wewe ni kielelezo. Hili ni jambo ambalo lazima kila mmoja ajiulize. Kama wewe ni mtoto, je, wewe ni kielelezo? Maana yake unayo mambo ambayo yanaweza yakaigwa na watu wengine ambayo ni mema. Bahati mbaya ni hii ambayo nataka niseme, bahati mbaya ni hii, kwenye maisha haya ni watu wachache sana ambao maisha yao ni kielelezo. Wachungaji wapo wengi, wahubiri wapo wengi, lakini wachache sana ambao maisha yao ni kielelezo. Tuna wazazi wengi, tuna wababa wengi, lakini wababa wachache sana ambao ni mababa ambao ni vielelezo. Lakini mababa wengi sio vielelezo. Kwa nini? Maisha yao, mienendo yao haina sifa njema, haina sifa njema. Tunapata shida sana, tunapata tabu sana tunapokuwa na wababa ambao maisha yao sio vielelezo. Na mimi nataka nizungumze kwa sababu lungu linawaangukia vijana mara nyingi. Vijana tulionao leo ni matokeo ya baba na mama wa jana. Vijana wengi tulionao leo ni matokeo ya baba na mama wa jana. Mimi niseme hivi, watu wanasema vijana wameharibika. Nani kawaharibu vijana? Nani kawaharibu vijana? Hebu kama umekaa karibu na baba ambaye unajua na vijana, hebu nisaidie kumtikisa, mwamshe, muulize kwa hekima kabisa, hivi nani kawaharibu vijana? Kwa sababu kwa nature ya kibinadamu watu wengi hawataki kuzungumzia makosa yao. Yaani watu wengi wanawanyoshea wengine vidole. Wewe baba, kabla hujanyosha kidole kwa huyo mtoto, jiulize umewajibikaje kumjenga huyo kijana? Kwa sababu wazazi wengi hawataki kuwajibika. Ili uwe mfano na kielelezo cha kuigwa, lazima uwajibike. Kama ni mama, wajibika kwenye nafasi yako. Kama ni baba, wajibika kwenye nafasi yako. Naomba uelewe ya kwamba kuwa baba kuna wajibu wa kuwa baba, kuwa mama kuna wajibu wa kuwa mama, kuwa mtoto kuna wajibu wa kuwa mtoto. Kwenye hiyo familia, baba usipowajibika, mama usipowajibika, familia haiwezi ikawa sawasawa. Yaani bahati mbaya wababa wanazaa, wanaacha dunia iwalee wanaowazaa, wanaiachia dunia iwalee watoto wao. Biblia inasemaje? Ya kwamba mlee mtoto wako katika njia impasayo, hata iacha hata atakapokuwa mzee. Umemfundisha nini mwanao? Umemlisha nini mwanao? Umempa maarifa gani mwanao? Tunapata changamoto ya ndoa. Mhubiri ametoka kuhubiri hapa, wamama hawafundi watoto wao, hawawafundishi watoto wao. Hivi binti ambaye hajafundishwa namna ya kumkea mwanaume ataweza wapi kumkea mwanaume akishaingia kwenye ndoa? Hivi kuna silaha inayotengenezwa kwenye vita, kwamba huko kwenye vita ndo silaha inatengenezwa, kwamba mtu anaingia kwenye ndoa mwezi ujao au mwaka ujao, ndo leo unaanza kumwambia binti yangu, naomba uwe hivi uwe hivi. Sahau. Msemo wa duniani unasemaje? Samaki mkunja angali na yakunja masamaki yameshakauka, yanavunjika. Binti haujamfundisha nidhamu na adabu kwa watu, Alafu nategemea akamheshimu mwanaume. Kijana haujamfundisha kuheshimu mabinti na wanawake. Umemwonyesha kijana aone mwanamke kama takataka, kama kitu cha kudharauliwa. Alafu nategemea kijana asimame mahali fulani aanze kuheshimu wanawake. Atawaona hawa ni watu wa kutumiwa tu kidampa. Yaani haoni shida kutembea na mabinti wanne watano, hata kama ni kanisani haoni shida. Kwa nini? Halali kwa kutumiwa. Baba amewatumia kama 7 8, kama 20 30, na mimi natumia. Hawajafundwa, hawajafundishwa. Sasa wewe baba utakuwa kielelezo au wewe baba ni kielelezo? Manake wewe sio kielelezo. Ili uwe kielelezo lazima uwajibike kwenye nafasi yako. Lazima uwajibike. Mungu atupe neema na Mungu aturehemu sana, kwa sababu vidole vyetu ni vyepesi kuwaelekea watu wengine, ni vyepesi sana. Lakini nakuomba wewe ambao unanisikia, Mungu akupe neema. Wajibika kwenye nafasi yako, maisha yako yawe kielelezo. Yaani hata kama haupo, watoto waseme tulikuwa na mama. Mama alikuwa ni mama mpambanaji, hajawahi kukata tamaa, hatujawahi kuona akigombana na baba, hatujawahi kuona baba akigombana na mama. Hivyo hao watu walikuwa wakosani, walikuwa wanakosana, lakini kwa namna ambavyo wanataka wajenge kielelezo kizuri kwenye maisha ya watoto wao, hawaonyeshi tofauti zao wazi. Ni wapumbavu tu ambao wanawashirikisha watoto wao mambo ya ndoa yao. Yaani huyu mwanaume, huyu baba yenu huyu, namvumilia tu mimi, namvumilia tu, ila kuna siku nitaondoka. Hauwezi ukajenga kielelezo kwa maisha ya namna hiyo. Hauwezi ukawa kielelezo. Manake kielelezo ni mfano mzuri wa kuigwa. Hebu iangalie ndoa yako wewe, ndoa yako wewe ni mfano wa kuigwa. Iangalie huduma yako wewe, uangalie uimbaji wako. Nachukizwa sana na mavazi, nachukizwa mno. Tuachane na mambo ya dunia, eti kwamba Mungu anaangalia roho. Kama Mungu anaangalia roho, kwa nini tunavaa? Tutembee uchi. Kuna haja gani ya kuvaa? Unajua wanadamu wanaangalia nje. Niungane na mtumishi aliyetangulia. Yaani wewe ukitaka kwenye hii dunia kushaini, kutoka vizuri, weka kitu ambacho watu watakiona kwa nje kiwe sawasawa na heshima na adabu. Habari ya roho, wewe hebu nikuulize, nani anajua kama una Yesu ndani? Hivi wenye Yesu ndani wanabadilika rangi? Sawa, wabadiliki rangi. Sasa tunajuaje kama una Yesu? Lakini kuvaa kwako ndiko kunakotambulisha ya kwamba wewe una Yesu ndani, una Mungu ndani. Ni alama, ni alama. Mimi siwezi nikakubaliana na wewe, wewe ambaye unavaa nusu uchi alafu unasema ya kwamba una Yesu. Unavaa nguo fupi za kuwatega wa baba. Yaani upo kwenye ibada unawabaka wanaume, unawabaka kwa ulazima, alafu unasema una Yesu. Unavaa nguo ambayo hauwezi ukainama. Kuna mabinti mpo huko, nikiwaita mje hapa muiname, hamwezi kuinama hapa, hamwezi kuinama. Alafu mnasema mnaimba, mnamtumikia Mungu. Mnamtumikia Mungu gani wa aina hiyo? Lazima maisha ya kwako yawe kielelezo, na kielelezo ni mfano wa kuigwa, ni mfano wa kuigwa. Yaani kijana, suruali unaovaa haina tofauti na tight, alafu unakuja unatuimbia. Wallahi kama Mungu aishivyo hauwezi kuimba kwenye madhabahu yangu namna hiyo. Suruali kama tight imekubana kabisa papa, yaani mpaka nyeti zako zinaonekana. Watu wanaanza kukadiria nchi ngapi, futi ngapi. Hivi ni adabu hiyo? Ni adabu hiyo? Hebu tuambizane tu, ni adabu. Alafu unataka uwe kielelezo. Utakuwa kielelezo kweli kwa hali hiyo? Sahau. Mimi niombe sana Wewe ambaye umepata neema ya kuja hapa, hebu uwe kielelezo. Maisha yako yawe kielelezo, kuvaa kwako kuwe kielelezo, kuongea kwako kuwe kielelezo. Jambo lolote lile ambalo lifanya liwe kielelezo, kielelezo. Labda nikusaidie mtu mmoja ambaye wewe ni mbinafsi, unajua kwamba unaishi maisha yako. Hatuishi maisha yetu, tunaishi maisha ya watu wengine, sio ya kwetu, sio ya kwetu. Hatuishi kwa ajili yetu. Wewe unajiuliza kwa nini tunatafuta hela? Tunaweka foundation nzuri kwa ajili ya wale wanaokuja. Ingekuwa kwa ajili yetu jamani, tunaona hakuna haja ya kuweka akiba, hakuna haja ya kujenga nyumba, maana unajenga nyumba 4 5, hamna. Lakini maisha tunayoishi, tunaishi kwa ajili ya watu wengine. Lazima uwe kielelezo ili kwamba upo haupo, watu wakukumbuke kwa mema.